Mmunga MLTV.
Wow. Wow.
Wandugu watazamaji wa MLTV, tuko kwenye tarafa la Fizi kwenye kichwa cha Ubembe, na siku ya leo tumebahatika kukutana na mkuu kiongozi wa Radio RCMF. Ndugu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mutungwa Abandelo Feli, ndiyo kiongozi wa redio kijamii Muungano ya Fizi.
Tumekukuta hapa, kuna magumu gani haswa kwenye utangazaji hapa tarafani Fizi?
Ndiyo mpendwa, nashukuru sana kwa swali lako ndugu mtangazaji. Kama vile tulivyosema, hapa ni kichwa ya Ubembe, kama vile ulivyosema, kunako redio ya kijamii Muungano ya Fizi. Nafikiri redio hii ni redio kubwa sana ambayo inayosikika katika sehemu kubwa sana ya tarafa la Fizi, katika nchi zinazopakana na tarafa la Fizi, pamoja na ile inaenda kunako teritwari ya Kabambare na kidogo pia katika teritwari ya Mwenga. Na mpango huu au projet hii, mradi huu uliweza kuzinduliwa mwezi wa pili mwaka wa 2010. Ilikuwa tarehe 24 mwezi wa pili kama vinatoka kusema. Kwa kuundwa kwa redio hii, iliundwa kwa ajili ya kuweza kupatanisha makabila. Unajua ya kwamba katika mwaka ule kwanza 2008, 2009 na 2010 kulikuwa mizozo katikati ya wakaaji wa tarafa la Fizi, kati ya Wabembe, Wabuyu na Wanyindu na hivi na hivi. Alafu ilikuwa mradi ambao uliweza kuundwa kusudi upatanishe makabila yote ya teritwari ya Fizi, na ndio hivyo société civile kupitia Krong na mashirika ambayo inatumika pamoja waliweza kufanya mradi wa kuweza kuunda redio hapa kusudi habari itakayotoka hapa ilete amani katika makabila kusudi waishi kwa umoja na tena kwa pamoja. Yaani hiyo ndiyo historia kidogo tunaweza kusema ya projet kuundwa ya redio ya kijamii Muungano ya Fizi hapa tarafani Fizi.
Nini hasa kinachorudisha hii radio nyuma? Kwa sababu wasikilizaji wanalalamika sana. Ni kipi hasa kinachosumbua hapa?
Bo kusema inarudi nyuma siamini kabisa, lakini tuna matatizo pia. Tuna matatizo ya kiufundi. Tuna wale ambao ni wapasha habari tunao, na tuna viongozi tunao, lakini kinachotusumbua kwa sasa ni materiel, yaani vifaa vya kitendakazi, sababu sisi hatutumike na groupe electrogene, yaani wengine wanaita machine au moteur, lakini tuliweza kutumika na moteur nafikiri miaka kama mbili tu na tukamaliza. Baadaye tukafanya nguvu jitihada zetu zote tukaweza kupata wafadhili waliotuweza kutudote hizi panneau solaire ambazo zinakuwa huku juu mko mnaona, na pamoja na ile tukapata pia mabetri na maconvertisseur na maregulateur. Tumekwisha kubadilisha mabetri safari mbili. Safari ya kwanza tulianza mwaka wa 2013, ikafika karibu miaka 5 tukabadilisha mabetri. Kuanza pia mwaka wa 2017 tukaweza kubadili zingine, na mwaka wa 2022 tukapata zingine ambazo labda uliweza kuziona hapo, ambazo ukiona kwa sura hivi zingali mpya, lakini malheureusement ziliweza kubaki ndani ya depo siku za mingi, na ni wafadhili wetu Internews ambao tulikuwa tunatumika nao ambao walifunga milango kwa sasa katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, projet iliisha, ndio walituletea zile batri za kwanza hadi za hizi za tatu. Kwa sasa tunaonekana ya kwamba tunakuwa na ile shida. Shida ni kusema programu zetu za matangazo hazifikie tena kwa malengo na kwa saa ambazo tuliweza kuzikadirisha. Kwa kawaida yetu tulikuwa tunaanza kutumika de 5h30, yani saa 11:30 asubuhi hadi saa 4. Lakini kwa sasa hatuanzi tena na zile saa, tunaanza karibu jua ikichomoza, tunaanza na saa 1 au ikianza mapema jua tunaanza na 6h45. Lakini kwa sasa kama vile nilivyosema, tulikuwa naanza na hiyo programu ya asubuhi. Programu ya magharibi ilikuwa tunaanza na saa 9:30 hadi saa 2:30. Lakini kwa sasa programu ya jioni inakuwa iko afadhali, lakini haifikie pia hata zile wakati yenyewe tuliweza kupatana na hivyo Wasikilizaji wetu wote wanalalama kusema ya kwamba mipango ya redio tena haiheshimike, yaani haifikie kwa mwisho. Hivyo hata habari zimoja za Kiswahili hawazisikie tena. Hivyo ndivyo magumu ambayo tunakuwa nayo. Kwa hiyo tunakuwa na moyo wa kuweza kuleta kulalama, tunalalamika. Tukipata watu wa moyo mwema, wale wanaweza kutusaidia, wanaweza kukatusaidia na hii appui en batterie. Paske sisi tunatumikisha ni betri kubwa, zile kubwa kabisa, moja katika mji wa Bukavu inauziwa dola 450 kwa moja, na sasa tunatumika na betri 8. Kwa hizo betri 8 ukijumulisha ni karibu 3,600 ya dola, bila kuweka kwanza ile ya kuweza kuitosha Bukavu na kuifikia hapa. Kwa mapato ya radio tuko chini, hatuwezi kupata zile pesa. Ndio kwa maana tunasema kwa kila mtu wa moyo mwema, akiwa mtoto wa tarafa la Fizi, akiwa tarafani Fizi, akiwa katika tarafa la Uvira, Bukavu, akiwa Kinshasa, akiwa hata Ulaya, anaweza akatutolea ule msaada akisikia ya kwamba ana moyo wa kuendeleza kwao, atutolee, si kwao tu, hata katika sababu ni lengo la kijamii. Hata kama si mzaliwa wa Fizi, akiwa na moyo mwema atusaidie kwa zile betri kusudi kazi yetu tena irudie kwa kawaida.
Asante wandugu watazamaji wa Mmunga ML TV, tuko na mkuu kiongozi wa Radio RCMF hapa Fizi Centre. Nawaza huko nasikia malalamiko yake, na wewe wa moyo mwema unaweza ukafikishe kile ambacho unaweza ukampa kwa ajili ya kuendeleza radio hii hapa Fizi. Na sijui kama hapa Fizi Centre raia ya hapa inachangia nini kwa ajili ya malalamiko yenu.
Ndiyo tuliweza kutoa ya malalamiko. Kwanza niseme ya kwamba mbele ya kufika kwa kujibu lile swali, tunakuwa pamoja hapa. Ikiwa kuna mmoja anakuwa na contribution yake, msaada wake, anaweza akatufikishia nayo kupitia namba za simu kujumulisha 234 99 773 96 na 38. Hiyo ni Airtel. Ya Vodacom ni kujumulisha 243 11 na 81 47 76 na 918. Hizi ndizo namba ambazo zinaweza kupokea msaada wowote, hata katika nchi za Ulaya zinaweza kupokea. Kwa kurudia kwa swali lako, raia wa hapa Fizi wanachangia nini? Kwanza tunashukuru raia wa hapa Fizi kwa sababu tangu mradi uanze waliupokea kwa mikono miwili. Walipoanza kupokea kwa mikono miwili tulitumika bega kwa bega, na hata hivi tunatumika bega kwa bega. Lakini unajua pia raia wetu wa Fizi nao wana majukumu, nao pia wanaendelea kuhitaji misaada. Iliweza kufika kwa miaka iliyopita, wakaaji wa Fizi kabisa waliweza kubeba hii radio kwa mchango. Nafikiri katika vijiji na karibu 50 na zaidi tulikuwa na vikundi tunavyoweza kusema vya ma radio club, na kila kikundi cha radio club kilikuwa kinatoa mchango. Kulikuwa kila mkaaji anatoa 500, anatoa 1000 francs, wengine anatoa 5000. Tunachanga yote wakati tulipokuwa tungali katika system ya groupe electrogène, tunachangia, tunauza mazutu. Lakini ilifika kwa wakati moja nao pia mikono ikaregea, lakini tunaendelea kusisimua kusudi wasiregee mikono, sababu chombo radio ni yao, ni radio communautaire, ni ya communauté, haiko ya mwanadamu, haiko ya mtu, haiko ya journaliste, haiko ya directeur, lakini ni chombo cha jamii kinacholeta uhusiano na mapatanisho. Itakuwa kitu kizuri sana.
Asante wandugu ambao wanatusikia na kutuona siku ya leo. Hapa tuko kwenye kituo cha radio kabisa, tuko mjini Fizi, na wale ambao wako kwenye serikali, watenda mema ambao wanatumika kwenye mashirika mbalimbali, kwa wale ambao wanakuwa ni wadepute wetu wa province, wa national, muone jinsi radio yetu jinsi inavyosumbuka kwa msaada wako. Na waza namba unaweza tena ukazirudilia kwa kile ambacho mtu anaweza kuwa nacho, Inaweza kufikia. Namba tena unaweza kukarudia.
Ndiyo, namba tulisema ya kwamba ni 081 au plus 205, plus 243 081 47 76 918, na ya Airtel ni plus 243 99 773 96 38. Kwa kuongezea pia ni kwamba hatukuweza kufunga mikono hata hivi leo asubuhi tulikuwa na kikao cha wafanyakazi, tulikuwa tunakumbusha barua ambayo tuliweza kutuma hata kwa wadepute kusudi atusaidie, lakini hatujawahi kuona hata mmoja anafungua mkono, lakini tuna imani Mungu akisaidia tutaweza kupata msaada.
Asante sana, tunashukuru kwa muda wako kiongozi.
Asante.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.